Walisema hatutafika Gilgil, hapa ni wapi? Walisema hatutafika Nakuru, hapa ni wapi? Nataka mkaribie, ndio mkae hapa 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 hapa, mkaribie, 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 mkaribie. Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil mnisalimie kwa hewa. Haya, mimi nimefurahi sana kufika hapa Gilgil. Na mimi nataka mtu ya karumbeta ugoje kidogo. Unajua leo ni tarehe 2. Ule mtu anaitwa Uhuru alikuwa amesema nchi inaisha tarehe 2. Sasa ukipiga karumbeta inaonekana kama nchi karibu inaisha. So nataka karumbeta igoje kwanza. Ngoja wewe mtu ya karumbeta. Na wenye mko na mabango, iko bango hapa inaitwa Geoffrey Mwangi atapata nafasi. Iko mwingine pale kijana anaitwa Daniel Kimani atapata nafasi. Na iko watu wengi sana hapa. Lakini kabla tuwapatie nafasi, sisi tumekuja hapa Gilgil. Na nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimekuja Gilgil nikiwa nimetumwa na mdosi yetu. Nimetumwa Gilgil na mdosi yetu. Anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gilgil mnapokea salamu yake? Gilgil mnapokea salamu yake? Wacha nione salamu ya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Na tumekuja hapa tunataka kusikiza ground. Nimetembea, nimekuja Gilgil kusikiza ground. Hapa Gilgil mnasemaje? Hapana, sijasikia vizuri. Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Wacha nione Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Harambee! Nikisema harambee, isema one time kubwa mpaka Kasongo asikie kutetemeka. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Basi kwa sababu hapa najua ni watu wa biashara na tunataka tuwapatie nafasi nyinyi mseme maneno ya biashara. Na niko na viongozi wengi nimekuja nao, mtaona hapa. Tumekuja tukiwa viongozi wengi sana, mtaona hapa. Tena iko wale wa hapa Gilgil na wale wa hapa Nakuru, na watapata nafasi ya kuwasalimia. Lakini kabla, mimi nataka niwashukuru sana watu wa Gilgil kwa kutupokea. Unajua iko watu wengine walisema ati hapa Gilgil hatutafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Watu walisema Nakuru sitafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wanakaribisha timu yetu Nakuru, wanakaribisha timu yetu Nakuru. Na sisi tunataka tuseme, tukwambie wewe William Ruto, wewe. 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 Tunataka tukwambie William Ruto, sisi hapana watu wamekuja kukodisha hapa Kenya. Hakuna landlord wa hii Kenya. Na sisi tutaishi hii Kenya mpaka siku ile Mungu atapenda. Wewe hapana mwenye Kenya. Na tunataka tukwambie wewe William Ruto, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Aende asiende? Aende asiende? Sunday nyinyi mnajua mimi nilikuwa nimetumwa na kiongozi, nikaenda huko Murang'a. Wakati watu wamenigoja wengi hivi, askari wakapangwa kwa njia, wakaanza kupiga gari zangu risasi. Gari hii mnaona hapa hii, tulipoenda Monday kwa IPOA, hii gari hii ilitolewa risasi 7, ikiwinda kijana moja mwaka 34, ikiwinda senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu, ikiwinda senator wa Kiambu, Senator Karungo Thang'wa. Tunataka tukwambie wewe na Mheshimiwa Ngogoyo, tunataka tukwambie wewe William Ruto, wewe hauna haki kwa maisha ya binadamu yoyote wewe. Ile uhai tuko nayo hapana wewe ulitupatia. Na unajua wewe William Ruto, hiyo nguvu yote unajaribu kuexercise, sisi ndio tulikupatia. Ulikuja hapa mlimani ukatudanganya.
Ukikuja hapa unatusamia mwathani agoco, unatuambia ati Ngai ni mwega, ati hende ciothe. Kwenda huko na hiyo. Kwenda huko na hiyo mwathani agoco yako. Siku ingine huwezi danganya sisi, na siku ingine sisi hatuwezi kusikiza maneno yako. Na wewe William Ruto ujue, watu ambao unapiga hapa, watu ya Gilgil, watu ya Mount Kenya, watu ya Kenya nzima, ambao unapiga vita wewe William Ruto, ambao unaharibu biashara yao, ambao unaua watoto yao, wewe William Ruto, wewe, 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 wewe William Ruto, wewe, hii watu ambao unahangaisha wewe ndio walikufanya wewe ukuwe mkubwa. Na sisi ambao tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kukufanya ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Niguo kana tiguo? Kama tuko na nguvu ya kujenga, tuko na nguvu ya kubomoa. Niguo kana tiguo? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Sasa kwa sababu mimi aende asiende? Aende asiende? Weka mabango chini kwanza. Ndio tumwambie huyu William Ruto, yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Aende asiende?